رمضان شهر البر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Marhaban bikum ikhwani akhawati karka halaqati zitu za Ramadhani nasichiko pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Halqa yitu yero ya 18 na chinapenda Mujur subhanahu wa ta'ala kakuwaina kishkabila tawfiq nranike china kurangala durus na ibar za sishtahpato nranike. Kabla sikanza halqa yitu china mnaomba Mujur subhanahu wa ta'ala kakuwaina kichiruzuka kumpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwapenda wema, kuwapenda masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwae na kichiweka nao hata kama si ni watu mudhnibina muqassirina, lakini chinahtaraja Mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwae na kichiweka pamoja na annabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mahaba yitu na hadithi yitu pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in inachiweke karibu nao apa kuwasi na kurasha sira yao, na kesho siku ya kiyama kakuwasi na fufuloa pamoja nao habibuka almustafa sallallahu alayhi wasallam shpere bishara na kabishara iyo china kuinsha almar'u ma'a man ahab, binadamu moyo katikitu takuwa kesho siku ya kiyama pamoja na mtu aina mpendo nasi ya Allah china kupendawe china mpenda mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, china kuwapenda mitume anbiya na mirsali wonte, china kuwapenda masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa ya rabbi ya rabbi moja sifanye baidi nao kesho siku ya kiyama. Ya rabbi ya rabbi moja sifanye baidi nao kesho siku ya kiyama, chiinshe pamoja nao katika neema zao mukatike nasi chiwe pamoja nao pamoja na kuwao wafanyize kazi nyingi, nasi chinahtaraja Mujur subhanahu wa ta'ala katika kazi zasi chinafanyo. Ya Allah kabila tawfiqi watu wanakishika somo moja wa kabila tawfiqi ndani ya hayati yao wanafanya a'mal saliha, sitakuwa weko karibu pamoja na masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bal pamoja na alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallam fi jinanin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ikhwani akhawati, halqa yetu ya 18 leo hadithi pamoja na muntu barikilila katika umri we muntu wa Mujur subhanahu wa ta'ala mpero ukuru karka kazie ni muntu wa Mujur subhanahu wa ta'ala mkoatililo fadail zonte, fadail za ilmu, za taqwa, za zuhd, za tawadhu, za salah, za islah. Walikuwa ni maalimu wa Qur'ani, bal ni maalimu wa fiqhi, bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mpele shahada nkuru hadire a'lamu nnasi bilhalali walharami Muadh ibn Jabal. Muntu ni alimu zaidi karka wantuwa karka ummati yaka kama mambo ya halali na haramu ni Muadh ibn Jabal. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Nakambiliwa Muadh ibn Jabal ni rajulun bi umma, ni mublimoi karka wabli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ni umma kanafsie, ni umma kanafsie. Subhanallah, mubjana ingire katika dini ya Mujur subhanahu wa ta'ala hali ya umo miaka 18, miaka 18 ondere ladha ya Islamu na ondere ladha ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, silimire kamikono ya Mus'ab, Sayyidina Mus'ab ibn Umair wasi yana amo yuzish kodero sira yake Mus'ab ibn Umair. Muadh ibn Jabal rajulun bi umma takuwa takiingia katika mizan ya hasanati yake. Subhanallah, subhanallah, fanywa kazi katika ndira ya Mujur subhanahu wa ta'ala ina utamuye na udadamuye waktawe tukuhiso mtu fulani mkulu kama oyo ingire katika mizani alhasanati yako ndiwe mtosishizo amo mana fulani we mkorsheze mpeleshere mbele mpeleshezo msukumire chimara ondoshere ilu maana kama oyo wele alim nasoma nasomesha napeleka dini ya Mujur subhanahu wa ta'ala mbele ajirizo na thawabuzo Mujur subhanahu wa ta'ala takhingilila hata chiwafunzire mato ingire kabrini kako Mujur subhanahu wa ta'ala hakuri wali takhingiliza kabrini kako takuza roho izinile kama halampi takambiloa hasanati izije za fanyizo mana fulani wa yatima wa mkorshezo.
Duniani apa leo hasanati zako zinakhingilila mpaka khabrini kako, na ao wonte watakuya karka mizani alhasanati yako. Kila amal salih ya mana tafanyo Mujitu subhanahu wa ta'ala takhubarikira nawe karka hasanati zako. Kesho waktawe tahfunguro chiwocho tahfurahika na amal zimo takuya wataruhuyo takuhada ya Rabbi moja amal izi zingine hata sina kistrambura zile zeka mahalampi kanama weni hasana karka hasanati zawe fanyizo Mujitu subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amala, habashi isma kazi ifanyishiro ka khairi Mujitu subhanahu wa ta'ala habashi. Subhanallah, Sayyidina sahabi kama u wasichina kuinsho rero ka ajiliye Sayyidina Muadh ibn Jabal inshize hayati ya penda dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala penzere waliko tena tu pamoja penda dini waliko ni muntu mutii chimtia Mujitu subhanahu wa ta'ala na chimtia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliko ni muntu taqi, waliko ni muntu alim karka ulama al-umma na ni chihaba pamoja na chihabache, lakini tashpatiliwa taka karka masail za fiqhi, masail za dini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam msomeshezo ya menewe na tete hadi na urongofu wake ka sayyidul anbiya wal mursalin. No nani oyo ni Muadh ibn Jabal ibn Amr ibn Aus chivilo Aba Abdurrahman. Aba Abdurrahman huyu tanguyo ingiro katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ka mikono ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair tahkaranta simeme tosisha wantu katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na wingi wasilimiro katika banu qaumihi Bani Salama waingire katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ka mikono ya Muadh ibn Jabal. Bal sio tu au zihaba hata wakuru wao china Amr ibn al-Jamuh sababu yao kingira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni Sayyidina Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal baadaye silima yena menzawe Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, mana wa Amr ibn al-Jamuh hadire Sayyidina Amr ibn al-Jamuh kabla yasilima wanao isanamu karka numbani kake chiviloa sanamu iyo karka numbani kake wanayo chiabudira jisa wantu wa Madina wonte kila moi na Makka wanao misanamu karka Kaaba chima kila moi numbani kake nanko wanao isanamu khasa wanayo chiabudira karka ndira ya ibada ya shaitani kama hiyo. Amr ibn al-Jamuh chidagesha isanamuye saa zonte chinadhifisha chitahirisha chipaka miski chiweka hapo wakati cha nyumbani chiabudira. Wana awa wawili Muadh ibn Jabal na menzawe Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh watataguani kakwasi mzere vitu chiwai tanahtambura mzere wa miaka 60 tanahtambura basa zonte uko karka batili tu ndo hai chijaribe chondore ubatili u chimjaribe washtara isanamu iyo washtukura masukukati washtara karka chisima mape cha wantu hutawanyo ntaka na hutawanyo choro ndanike. Amr ibn al-Jamuh ondoshere na kumera isanamuye isanamu taiko na kumera inakumeroa dunia nzima akhiri ishpatoa karka ibohori kama iyo yimo ntaka na chitara Amr ibn al-Jamuh isanamu kama iyo chipeleka nyumbani chisafisha chitira arfu sura chidegesha sura chihada hai muntu gani fanyizo mojitua maanaye lamna hii. Masiku ya pili ishturuka kazi kama hiyo, masiku ya tatu ishturuka kazi kama hiyo. Amr ibn al-Jamuh chihada bas barabara chiwa huyu ni mojitu wakakalila mina mpalpanga yemenewe nammekera alpanga kama hapo nammekero na dafi'i ruhi na dafi'i chiweka alpanga mbele ya sanamu kama hiyo. Chiruda siku ya pili chiona isanamu nako taiko lakini alpanga liko mahali hapo iwile kakuwa huyu so mojitu iyi ni kazi ya hawa ni kazi inahtarizana noa shitinda goani shitindo chihada yenzere kumera isanamu umukarkandira na kumera isanamu ye mara pili washpata wantu karka maakhiyari wa Madina wasirimiro manzine wachimbaramisha.
Wachimbaramisha kakwaye na kiingira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kulata kuabudira misanamu nafanya kazi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kiingira kalbi yorowene yingire katika yingire imani. Chimara wachimtukura watu kama hao wachimpeleka kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, chibiga shahada mbili Sayyidina Muadh ibn Jabal, lakini sababuye na nkuru wafanyizoe kiingira katika dini ya Mujitu wa mfungiro mato ni wana wawili awa Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh na Sayyidina Muadh ibn Jabal. Kesho siku ya Kiyama Amr ibn al-Jamuh takutoa katika mizan ya hasanat ya wenza au wawili wapendeno katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wafanyizo kazi pamoja katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na watakuwa min alfaizin kasa wafanyize kazi katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Baada ya Sayyidina Muadh ibn Jabal ahsilima kama mikono ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair, wanaoshauki hapo mtume tasa takuya katika Madina katike wanaoshauki kuwaina mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati watu wanakulao katika bai'at al-aqaba athaniya wala zile maansari 73 na wake wawili 73 wala zile kumdirka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kudirkamana na mtume mato yao na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuwao na kuona wanaoshauki wonte wao kukuwa na mwana al-Habib al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na moi karka au la zero kumwona al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni Sayyidina Muadh ibn Jabal lazile apo dirkamene na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam karka bai'atul aqabati thaniya wa mtalile ahdi wonte wao wantu wa Madina kakuwasi ya Rasulullah shtakhunusura kama yitu kwa nguvu zitu kwa kila asichina kubiliko na waktawe takichilo katika Madina katike taku takhadru kufanya za taaddi khugudbatira haddi ya Rasulullah sichiko nawe karuhu na mali. Na fi'lan watu wa Madina waishize pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamdafiire Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam karuhu na mali mpaka akhiru lahdhatin katika hayatiye. Mtume sallallahu alayhi wasallam file hali na kuwarombero ansari watu wa Madina na kuwarombero dua kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na wabarikire. Sayyidina Muadh ibn Jabal mubjana wa Madina karkama ansari mubjana forma mzimaye melpe mure usowe msura tabiaye sura mzimawe na kuwara mubjana kama owa miaka 18 dorset kakuwai na kudorsata haki na kiingira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wavijana witu leo chirangaleni nao wakopi wa miaka 18, wa miaka 19, wa miaka 30. Mara zingine mubjana nasoma GCSE ama nasoma A level ama nasoma umo katika jamaa tanafikirila sala inahsalowa kakuwa inakingira na inahsala na kuona wenzawe. Mara nyingine huwa nasoma na wazungu na jaliyat mukhtalifa, tamona mubjana kama oyo awaje tawanasala na tanakingira katika msikiti wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara zingine chiwalimu katika majamaa chiwawene Waislamu ni wingi katika jamaa, lakini husaloni haba. Waislamu ni wingi katika college, lakini husaloni haba. Wengine husala siku ya Juma, wengine husala siku ya Idi, wengine husala Ramadhani. Zote hizo sio katika akhlaq islamia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wavijana kama awa wajahidire katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wathibitire katika dini mpaka Mujitu subhanahu wa ta'ala wakirimire kakuwao wanafanya kazi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kesho wanakuisha pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam fi jinani wa nahar. Nasi wavijana wetu shifungureni mato, shifungureni akili. Dini hii siwo ya awaje wopeke, dini hii nditu si wonte witu, wonte witu wakati shtafanya kazi katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, shtakuinshoka ajili ya dini, shtakuraro ajili ya dini, shtakuondoka ajili ya dini, shtafurahika kesho siku ya Kiyama kuisha pamoja na wema kama awa, pamoja na wema kama awa. Ikhwani, wallahi sichirude numa taku izzi kama izzi ya khudumu wa dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, taku nasri yawe tahpato kolko waktawe takunusuro dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mubjana kama huyu ntosh pendoa muini kao na tumikilile mahaba kama ayo kakuwaina kwa vila watu wavijana wenzawe watu wazima na tumikila afkari zake zote khuduma dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na tumikilile dini ya Mujitu soma somesha mpaka watu wayawete.
Abi Bahriyata Yazid ibn Fatim as-Sukuni hadire dakhaltu masjida Hims, ningire karka muskiti wa Himsi, fa idha ana bifatan hawlahu nnas, nimene mubjana miti wamvirigiro wonte wantu wanasulu ilmu wamviringire hadire faidha takallama kaannama yakhruju min fihi nurun wa lu'lu. Subhanallah, Mujir subhanahu wa ta'ala mara zingine takukirima takupa limi sura waktayo tahkodho limilo ni kama inahtomro lulu inahtomro nuru na lulu moi karka awa Mujir subhanahu wa ta'ala wakirimiro waliko ni fasiha kahtomora khutba nahtomora darsi nahtomora mawaidha ni Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah. Hadire karka Hims ni mene karente wantu wamviringire ka kila mahala hadire waktaina kodo kama nuru na lulu zinakulao kanani kake. Faqultu man hadha, ni uzize wantu mubjana umbona nani simisi mbona ni nani? Qalu Muadh ibn Jabal, chambilowa mubjana uyu ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah. Abi Muslim al-Khawlani hadire ataitu masjida Dimashq, nanzele karka muskiti wa Dimashq. Baada mikenda faidha halaqatun fiha kuhulun min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbene iko halaqa wantu wakarente inasomowa wazee wako katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha shabun fihim, katikao umo mujana umo akhalu laini barraqu thanaya, hadire matoe ni kama yapashila wanda na kuwara ni kama barqi saina kuwaro mujana kama uyu kila hadire kila awa washkharifana kachintu tawanatambura masala fulani hurda mujana kama uyo hurda mujana hai masala hii iko namna gani iko namna gani iko namna gani na mujana oyo huwajiba jisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam mpero ilmu imingiro khalbini kake na tomora naye ilmu na hadi na urongofu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha kullama ikhtalafu fi shay'in radduhu ila alfata qala qultu lijalisin li man hadha, nimwambie mtu uko hapa kharibuya kanati lilo kharibuya ndo mujana uni nani? Hada chinambira hadha Muadh ibn Jabal, huyu ni Muadh ibn Jabal. Chirombeni dua wana wetu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nao na watira baraka na watira baraka wanakhadira kwao wanakhuduma roho zao na wanakhuduma sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam sifire katika hadithi ze mambire a'lamu nnasi bilhalali walharami Muadh ibn Jabal, mtu alimu zaidi ka halali amri ya halali na haramu ni Sayyidina Muadh ibn Jabal. Ni'ma ar-rajulu Muadh ibn Jabal. Allahu akbar, neema ya mubli. Baadaye kwa sabata wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam mkabire katika au wasura mambire ni'ma ar-rajulu Muadh ibn Jabal, neema ya mubli leo ni Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah. Pokela Asim ibn Hamid an Muadh ibn Jabal hadire wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtumiro watu wa Yamani wa ile kumereka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam muntu kakuwaina kaenda kwa barsha dini yao na urongofu na hadi ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam tamdorsata mingine mdorsete mujana kama huyu tomere ruhu ye bareto ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tomere mpereshere pamoi na watu wa mturubiro karka Yamani katike. Hadire lamma ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kharaja ma'ahu, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtumo kakuwaina kenda kuwasomesha watu wa Yamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam lazile pamoja naye nasula kumpa wasia wa akhiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam nampa sahabi wake wasia wa akhiri Muadh ibn Jabal panzile uko karka ngamira na apa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na kinendra uko nti Mtume sallallahu alayhi wasallam shishire ngamira kama hiyo na minenza Muadh ibn Jabal wa na kinendro na kumwambia ya Muadh innaka asa alla talqani ba'da ami, Nahtosheka kuwasi hachionani baada maka uyu takenda we, lakini takuruda humboni hundirkiri tahkasaka kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam fire. Walaallaka tamurru bimasjidi hadha wa qabri, kutasawara kwawe tahpita karka muskitiwa na tahpita karka kabria waktawe takurudo. Muadh ibn Jabal waktaye kasizo qawli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama iyo lizile Muadh ibn Jabal iwile kakwa qawli ya Mtume ni haq na ni haqiqa. Lizile Muadh ibn Jabal kakwa tamfarika Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chima Mtume sallallahu alayhi wasallam rekere Madina rekero hadire inna awla nnasi biya almuttaqun, wantu bora kaka ni wantu awaje humtio Mujitu subhanahu wa ta'ala, man kanu wa haythu kanu, awaje watakuo wantu bahumtio Mujitu subhanahu wa ta'ala ni aula nnasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mahala watakuwako, wachiwako Madina ni sawa, wachiwako Sham ni sawa, wachiwako Yamani ni sawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora natiyoa Mujitu subhanahu wa ta'ala, bora natiyoa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Muadh ibn Jabal lizile na chiloche chiwaliko chilo cha ajabu kakuwaye na mfarika mtumewe na ntana khadira kumona. Ajibun amru Muadh ibn Jabal, na ni chintu cha ajabu kakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chimpenda zaidi sahabi kama huyu, chimpenda zaidi mpaka rasili Mtume sallallahu alayhi wasallam hali anamwambia Muadh, ya Muadh wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh wallahi mina khupenda, wallahi mina khupenda ya Muadh. Muadh ibn Jabal mubjana chihaba kama ona ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah wa ana wallahi uhibbuk, na kurapaka mame ka hayati ya mame na wawe ije amri yao iko kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, ya Rasul Allah wallahi inni uhibbuk, nami ya Rasul Allah wallahi nami nakupenda. Chima Sayyidina Muadh tete wasia waipela na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume mambile usika ya Muadh la tada'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Silate kila baada chimaliza sala ewe Muadh, kila baada we chimaliza sala moja Allahumma a'inni, moja nsaida ala dhikrika kakwami na khudhukurawe ningi, wa shukrika na khushukurawe ningi, wa husni ibadatik na kakwami nafanya ibada na khutiawe ya Allah ningi. Wechimdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa ukona Mujitu subhanahu wa ta'ala, chimshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala Mujitu na khukirima na khupa zai khupero mara zaidi na zaidi, na waktawe takuwa mokarka husnu ibadatik, takuwa kumabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala taku takhupatiro taqa, takuwa umokarka hirz na hisni llahi subhanahu wa ta'ala, Mujitu takhudoro na taku takhukhadrlo chintu. Subhanallah, we malero wajaribile kakuwa wanakuudhoa, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala wahafidhile wadorele mpaka kwa watimize kazi yao. Sayyidina Muadh ibn Jabal pete nasibu kama hiyo kakuwa ina kambiloa mina khupenda. Si wonte chinampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini daraja nkuru ni kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye nakupenda. Mimi nawe leo shifanya kazi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kama ya Muadh ibn Jabal fanyizo, fi'lan Mujitu subhanahu wa ta'ala takishpenda, Mtume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala takishpenda. Kasa weshfanya kazi inakuonoa kazi hiyo, sio kwa inakubaha. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mtume Mujitu watu wema wonte watakuona hii kazio na watakula bila shahidi kesho siku ya kiyama, kakuwa weshfanya kazi njema, shifanya kazi njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam faramile masahabaye kakuwao wanahtara Qur'ani yao kawa wantu awa wanne. Wantu awa wanne nani ao? Ni Ibn Mas'ud, Salim Maula Abi Hudhaifa wa Ubay ibn Ka'b wa Muadh ibn Jabal. Awa ni a'lamu al-ummati bil-Qur'an al-Karim ridwanullahi alayhim ajma'in. Wantu kama ao wafanyizo kazi katika andira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ajabu. Mtume tutamsifa, bal masahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamsifire Sayyidina Muadh ibn Jabal hadire kana ashabu Muhammadin idha tahaddathu wa fihim Muadhun nadharu ilayhi haibatan lah. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati washikanto mahala wanakodho wanakubaramo na katika umo Muadh washtia wonte wao wachimona kakwa Muadh uko washtia haibatan li Muadh radiyallahu anhu wa ardah, wonte wachimtia Muadh. Sayyidina Umar ibn al-Khattab hadire ajazat an-nisa'u an yalidna mithla Muadh, wake waajizize kakwa wanamzara mana kama Muadh ibn Jabal. Ya Allah, ya Allah, wake wa Madina na wa Maka wonte waajizize kakwa wanamzara mana kama Muadh ibn Jabal. Subhanallah, ni baraka kiasi gani Mujitu subhanahu wa ta'ala mtiro barakat, bal barakat Mujitu subhanahu wa ta'ala tiro karka binadamu kama oyo Muadh ibn Jabal. Ya Allah, nasi wakati sitakuzarowana Moja subhanahu wa ta'ala nachibarikira karka wana witu, wanawake witu wanaingire baraka ya kupenda dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala karka kalbi yao, wanapende dini ya Mujitu, wanafanya kazi itamridhisho Mujitu subhanahu wa ta'ala na itamridhisho mtume witu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Umar ntochi mpendo Muadh ibn Jabal, ntochi mpendo chiisha naye chimfakharila kakwaye ni menzawe karente naye, waliko zahid, waliko abid, waliko taqi, waliko naqi. Sayyidina Muadh ibn Jabal hadire siku hiyo Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ardah tete muntu mpele 400 dinar, mpele 400 dinar, mambile dinari hizi 400 mpelekele Abu Ubaida ibn al-Jarrah, chima mambile khudumira ruhuyo natumikira jisawe nasulo chima mnangale hadiri sai tahfanyo wakta mubjana utu kilo pesa kama hizo peleshela ka Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah chisomele siraye lamna gani waliko ni zahid numbani kake ntaiwalimu illa alpanga na chimandra mape chai finikilo karka finikilo mai ndio kujake ndio kila chintuche pelekelela 400 dinar na Sayyidina Umar takurara masiku au mazimaye muntu au mzimawe waambile wantuwe tomorani karka ndira Mujitu subhanahu wa ta'ala, watomere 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 mpaka zimalize 400 kama hizo, 400 kama hizo. Muntu o rudile ka Sayyidina Umar mambile hai Abu Ubaida fanyizei pesa ze fanyizei muntu kama oyo mambile Abu Ubaida pesa ze zonte tomere karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chima Sayyidina Umar pesa kama hizo 400 nako mtume mtu mwingine kumpelekea Sayyidina Muadh ibn Jabal. Sayyidina Muadh ibn Jabal wakati pelekelela pesa kama hizo, Sayyidina Umar mwambie muntu idhhab biha ila Muadh ibn Jabal, chima mnangale tahfanyai pesa kama hizo. Mtu wakati peleshero Sayyidina Muadh mwambie na kushukura Mujitu na mrehema Sayyidina Umar ibn al-Khattab na shikamanisha chizazi chake jisaye chishikamanishizosi chizazi vilile jariya wake vilile wambile sizi pesa zile tara peleka mahala fulani, tara peleka mahala fulani, tara masakini wanao nasibu katika hayati yao wachiwa masahaba kama awa numba gani ni ya masakini wake kamu wako ni armala mayatima kamu wamo katika numba leo matajiri witu leo huinsha mara nyingine jirani ni masakini kamu numba zimkoweto zote ni masakini, lakini ye huinsha hayati ya shtajiri na kuja mpaka nahtawanya na kuna mpaka na kuwarabata mpaka mimba inamfura. Lakini muntu wa yatima amo numba za armala ziko karibu zote zinaondara na tana habari, tana habari kabisa. Lakini masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawanayo masakini nasibu katika hayati yao, katika hayati yao masakini wanao nasibu, wanaiwa numba fulani umomuke fulani armala, numba fulani uko mana yatima, numba fulani wako mafakiri, numba fulani zonte wanaiwa wakta pesa sio ililo wachawanya bila shaka wala bila fikirla apa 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 wapeleshere Muadh ibn Jabal pesa zonte taisara illa dirhamu mbili amo dinari mbili mkewe lazile ka uko mwambie ya Muadh ya ibn Jabal Nasi chilivereso wa nahnu wallahi masakinun fa'atina, nasi ni masakini tu, chisalize chintu mapeshpe. Hadire ichirangalowa ba dinari mbili zisero, chimpa dinari izo mbili. Maana kama oyo wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda mtumiro rudire ka Sayyidina Umar ibn al-Khattab mambire menzao wa pili naye fanyize kama Abu Ubaida ibn al-Jarrah, zonte pesa tomere karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waliko ni muntu wari', waliko ni muntu tashpatilowa taqa karka fanya ibada, karka fanya ibada tashpatilowa taqa saa zonte chondoka tahajjud min al-layl subhanahu wa ta'ala, wachiwa maana ya aya ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa iwile maanaye wachisimama karka masku ya Mujitu subhanahu wa ta'ala khashi'ina mutabattilin, wante wanahsuziko rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hali na kuhadu Allahumma qad namat al-uyun wa gharat an-nujum wa anta hayyun qayyum Allahumma talabi liljannati bati. Moja ya qayyum as-samawati wal ard, wantu wonte warere, wantu wonte warere ndiwe hayy ndiwe qayyum hurari subhanak ya Allah. Na talabi liljannati bati, mi nakumera janna nasula janna, lakini ka khafifu nakumero nakuraga nakuraga. Wa harabi minan nari dhaif, nakakwami nakokoka namulo ni dhaifu. Allahumma ij'alni indaka hudan, moja nami tendera urongofu mape wami tukuyo kako kesho siku ya kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, pate chintu mape cha hakika kwami na kurasha kesho na kuya kesho siku ya kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad. Subhanallah. Moi karka wema wamuzize Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Salama tahdire qala rajulun li Muadh ibn Jabal allimni. Moi karka wawli mille Muadh ibn Jabal mambire mbarsha. Muadh ibn Jabal mambire takuntia awe michukubarsha, mambire naam takhutia, inni ala ta'atika la haris, mina ipupaka kwa mina khutia awe mambire chiwawe na sulah kasa kaka kasa, sum wa aftir wa salli wa nam ama wa num, funga sikumo funga sikumo fungura, sala karka laili, mara zingine pumuzika rara, mara zingine sala, waktasib wala ta'tham, mera fanya biashara kila chintu, lakini karka ndira ya Mujitu karka halali, isiwe kakwawe na kudanganya halali na haramu. Wala tamutanna illa wa anta muslim, na sife illa hali weni islamu uko karka ndira ya sawa sawa. Wa iyyaka wa da'watul madhlum, mambe tahadhari hala hala chirapizo cha muntu awe mdhulmiro. Karka wasia za masahaba, tahadhari chirapizo cha muntu awe mdhulmiro, kasantamu ba hijabu mabenacho na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tahadharini kakuwa inakudhulmanowa, chirapizo cha muntu kudhulmiro ni mbovu. Siku hiyo namwasa mwanawe namwambia, ya bunayya idha sallaita fasalli salata muwaddi', chiwawe na sala yawe na poruhuyo waradi basena sihade kama chisala shpindi sihade kwa ikola pili itakunilila. La tadhunanna annaka ta'udu ilayha abadan wa'lam ya bunayya anna almu'mina yamutu baina hasanatayn hasanatun qaddamaha wa hasanatun akharaha. Muntu mu'min hufa wakati na kufo ye nazo zintu zibili zisura zema mbili fanyizo, ama pisi zembele zemaze ama lasirenuma sadaqa jaria itaminendero itamingillo karka khabrini kake na kesho siku ya kiyama itaminfo. Inshize Sayyidina Muadh ibn Jabal jahidire pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashahid zote za harbi ingire pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu fafishize ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyize kazi katika ndira ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mpaka akhir lahdha katika hayati yake. Fire maka wa 18 katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pete shahada kakuwaye fire katika taun ya Amwas pamoja na masahaba wingi wafire wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 30,000 sahabi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafire katika taun ya Amwas. Moi katika ao ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah na moi katika ao ni Sayyidina Muadh ibn Jabal Radhiyallahu anhu wa ardah, ka umri wa miaka haba wahadoa file ka miaka 38 sana, wengine wahada ka miaka 33 tufiro. 18 sirimire, 33 file. Miaka ayo tukatike tasa ni mubjana, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimire kakuwa ni a'lamu lummati bilhalali walharam, bal kesho siku ya Kiyama wanaziwoni wakutao watakuyo takuwa uko mbele yao uko Sayyidina Muadh ibn Jabal. Mujitu subhanahu wa ta'ala nasi natira baraka karka umri witu na karka wana witu, shifanye kazi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, shitumikire dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka inaingire baraka karka wana witu na karka majumba yitu na karka jalia yitu, chiwe ummatan wasatan wanakuvilo karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان شهر.